Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi alafadili alamjad. Amma ba'd, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Al-aya. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu Waislamu wote kote nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, na ndugu zangu watazamaji, nachukua fursa hii adhimu kuwajulisha Waislamu wote kuwa kunako tarehe 22, 23 na 24 mwezi wa pili mwaka 2024 kutakuwa na hafla kubwa ya kisomo na dua kwa ajili ya kuombea mashekhe zetu, walimu zetu, wazee wetu na Waislamu wote kwa ujumla. Kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, natoa mwaliko kwa Waislamu wote kufika katika hafla hiyo kubwa katika tarehe tuliyoitaja. Lakini nawaalika hata wasiokuwa Waislamu kuhudhuria, kwani pia watafaidika kusikia mengi yanayowahusu mashekhe zetu na historia yao na mchango wao hata katika dini na hata katika nchi vile vile. Madhumuni ya hafla hiyo ni kuwaombea mashekhe zetu na wazee wetu na Waislamu kwa ujumla, na pia kukumbuka mchango wao mkubwa walioutoa katika kusimamia dini kwa elimu zao, nafsi zao na mali zao, na wakaumaliza umri wao wote katika kuipigania dini tukufu na wakafa katika hilo. Na katika hafla hiyo pia kutakuwa na dua maalum ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania, kuiombea baraka na amani, utuvu na ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa dua maalumu, yeye na wote wanaomsaidia na serikali yote kwa ujumla. Mungu awape taufiki juu ya uongozi wao na waweze kutengenea katika kuliletea maendeleo taifa letu la Tanzania. Pia kuliombea Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na viongozi wake pamoja na taasisi zote zinazofanya kazi ya dini na kunyanyua neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liwe juu, na mengineyo mengi ambayo yatafanywa katika siku hiyo. Eneo la hafla hiyo itakuwa ni hapa makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA makao makuu, katika msikiti mkuu unaojulikana kwa jina la msikiti wa Muhammadi wa Sita. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, tunawaomba watu wote, tunatoa mwaliko kwa watu wote waweze kuhudhuria. Lakini pia kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tumeunda kamati. Hii kamati inaitwa kamati ya maandalizi. Kamati hiyo ina wajumbe wafuatao, kwa sababu ni kamati iliyo wazi, kwa maana ya kwamba inakubali kuongeza mtu au kupunguza. Mtu wa kwanza ni Sheikh Ali Ngeruko hafidhahullah. Mtu wa pili ni Sheikh Hassan Said Chizenga hafidhahullah. Mtu mwingine ni dada yetu Mheshimiwa Mwantumu Mahiza ambaye tumemteua kama mwenyekiti, na Alhaji Swed Taib Swed, mratibu wa ofisi ya Mufti, yeye atakuwa katibu wa kamati hiyo. Lakini pia kutakuwa na wajumbe mbalimbali kama vile Al-Ustadhi Abbas Ramadhani, Sheikh Muharram Pembe, Sheikh Athmani Zuberi, Sheikh Jumbe Bagwan, Horera Kawambwa na Sheikh Jongo ambaye atakuwa katika kamati hiyo kuliwakilisha Baraza la Ulama.
Kwa hiyo nitoe tamko la uzinduzi kwamba nachukua sasa nafasi yangu kuizindua kamati hiyo ya maandalizi. Nasema sasa kamati ya maandalizi nimeizindua rasmi, ianze kazi yake ya kutekeleza majukumu yake. Agizo: na waagiza mashekhe wote wa mikoa, wilaya, kata pamoja na maimamu wa misikiti na hata walimu wa madaris, na waagiza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kukusanya majina ya mashekhe wazee ambao tunaweza tukawakumbuka walio katika maeneo yao na kuiletea kamati ya maandalizi kama tulivyoitaja. Jambo la pili, kufanya dua na visomo mbalimbali vya kuwarehemu mashekhe zetu na wazee wetu na Waislamu wote kwa ujumla katika maeneo yao, kwa kuwa wao wanawafahamu watu walio katika maeneo yao. Pia kuiombea nchi yetu ya Tanzania, nchi yetu tukufu na viongozi wake wote, na kuwaombea vile vile viongozi wao wa dini, yaani mashekhe zao, maimamu wao, lakini viongozi wa baraza wa ngazi ya juu, waombee Mungu ili waweze kulisukuma gurudumu hili la Uislamu mbele. Mwisho, ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik juu ya kuyatekeleza haya yote kama tulivyoazimia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wallahu min wara'il qasd wa huwa waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.